Jehova atukuzwe. Asema amen. Kwa hivyo asante Bishop, Mungu awabariki. Asante wote ambao Bwana amewapa kibali. Nimesikia neno hili likigusa watu na nikasema mimi ni prophet, niwape siri. Watu wanabarikiwa kupitia nabii. Watu wanakula tu, watu wana amani. We bado unachunguza. Unajua niliwaambia Friday nilibarikiwa, ilikuwa Friday mchana. Nikiwa hapa kwa madhabahu nikapigiwa simu nikiwa niko live kwa TV. Na aliyenipigia akasema nimtumia namba ya bishop, nikamtumia. Na akaambia bishop nataka na ukuje, lakini mkuje na prophet. Hata kuna mtu mwingine alijua. Nilipoenda nilishtuka sababu nikakuta na kuna ndugu ambaye ni mheshimiwa fulani nilimuombea na akasema mimi nakubariki na gari. Jehova atukuzwe. Nikamwambia Mungu nifanyaje? Akasema changeni mfikishe 18 million, mimi nitamaliza zingine. Tena nikasema huu ni muujiza. Nakwambia ni muujiza. Waliotumwagia maji njiani wakidhani tutatereza, hatuterezi. Jehova atukuzwe. Hatuterezi. Sasa nauliza, niko na gari kubwa tena ingine, sasa hii nifanye nini sasa? Tatu nimepeana hivyo. Nilikuwa na ingine Mitsubishi station wagon smart, nikapeana bure smart. Nikawa hapa na gari nzuri nikapeana kwa 20,000. Chenye mimi naonanga sinanga tamaa na vitu sana vya ulimwengu. Hata nikikupa, hata ukiwa nao utafanya. Jehova atukuzwe. Unajua kuna ndugu ambaye tulikuwa nao akaniambia, nilipomwambia naenda kuhubiri Mombasa, akasema haleluya, nabii nipeleke Mombasa twende tuhubiri. Sikia, nipeleke Mombasa twende. Kumbe alijua akisema nipeleke Mombasa ati sitampeleka. Akaongeza twende. Nikasema haleluya. Nikamwambia kuja unisaidie kwenda kuhubiri. Tukaenda Mombasa. Kufika Mombasa nilijua kumbe hakwenda kuhubiri. Jehova tukuzwe. Akaanza tu, Mombasa inafanana hivi. Nikajua huyu alikuja kuona Mombasa sio kuhubiri. Jehova tukuzwe. Ati na kuna kitu inaitwanga mahamuri, inakuanga ni nini? Akaanza kuniuliza. Unajua kuna mahamuri Mombasa. Sasa alikuwa anafikiria sielewi ni vitu gani, kumbe ni mandazi kutoka Kawangware. Jehova tukuzwe. Sasa badala ya kwenda kuona mandazi ya Mombasa, ni jina walichange tu, sione hii ya Kawangware. Jehova tukuzwe. Kwa hivyo namshukuru Bwana nikisema tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Jehova tukuzwe. Nakwambia tuna watu wanashukuru Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine kuna vitu vinakuja kwa wakati wake. Tumia tu Mungu kwa roho safi. Kuna vitu vinakuja kwa wakati wake. Nakwambia kweli, kuna vitu hata usijali. Na ndio sababu mimi hutoa na kubarikiwa, hutoa na kubarikiwa. Unajua nilipata mtihani wa kwanza nilipozawadiwa gari. Gari ambayo ni ya kwanza kuzawadiwa kama sijui kuendesha gari. Ilikuwa gari ambayo nilitamani, ilikuwa inaitwa Volkswagen Bus. Wale wanajua gari ilikuwa inakaa kama mkate. Nikaambia Mungu asa, lakini haina engine. Nikavuta, hapo ndio nilijifundishianga kuendesha gari. Nilikuwa naingia ndani na kanyaga clutch, na kanyaga brake, naweka gear na haina hata taya. Asubuhi nafanya mazoezi, nasema wanakanyaga hivi hivi kwa na nikajua Bwana pewe sifa. By the way, mimi mwenyewe ndio nilijifundisha gari. Sijawahi enda driving school. Nilijifundisha nikaenda tu kupita kwa mtihani nikapita. Sijawahi endesha ama kwenda mahali wanajifundishia, sijui, sijawahi. Ilikuwa tu hapo ndio nilikuwa najifundishia. Nikaambia Mungu nitie nguvu, na ikawa tu hivyo, na ikaisha hivyo. Na nikapita mtihani. Jehova tukuzwe. Na nikafaulu, sema amen. Kwa hivyo Mama aliye sasa ni zawadi gari linalotembea ni mama Mnyarwanda niliyoombea. Na wakati alipona ndiye akaniletea Nissan kalikuwa kadogo, ka white. Nikaangalia nikaona mchungaji wangu hana gari. Sasa nikaanza kushindwa nitapaka aje kwa plot yenyewe. Kwanza nimezawadiwa na sina geti ya kuingia. Alafu mahali naishi itakuwa shida. Kwa sababu hata kama renti inanishinda kulipa, sasa nitalipaje hata mafuta ya gari? Nikaambia Mungu hapana, sio hivyo visababu, lakini mchungaji wangu siwezi kuwa na gari na yakose. Haki nilichukua hiyo gari, nikaita pastor, nikampa ile logbook, najua ilikuwa kitabu napewa, nikapewa, nikampatia, nikampa kifunguo, nikasema sitaki gari. Jioni yake niliona yale ujai, watu wawili peke yake walinitoa jasho na kunirudisha Misri. Walikuja, hata ndugu yangu akaja akanikalisha. Rafiki wangu wawili wakaja jioni wakanikalisha. Wakaniambia baraka ya kwanza unatupa. Wewe ni mjingaje? Ndio sababu uko hivi. Akili mbaya. Hii akili ya ujinga. Mpaka akaniambia una akili ya ujinga. Unachukua tu zawadi yako unapatia mtu. Nikawasikiliza. Ati yani ya kweli, hey, Mungu wa Ibrahimu. Ati unachukua baraka zako unapatia mtu na mtu amekubariki. Hey. Nikasema sasa nitaanzaje kwenda kuambia mchungaji anipe? Shetani akaja akaniambia enda umwambie kuna kitu nataka kumrekebishia alafu usipeleke. Mwingine akaniambia si ungeuza hiyo kama utaki upeane, ingekusaidia utoke kwa nyumba za mabati. Nikasema Mungu atanisaidia. Lakini neno nililo nalo ni moja. Katika macho ya hawa ambao hakuwa mchungaji wao ni mwanadamu, lakini kwa macho yangu alikuwa my pastor, alikuwa pastor wangu. Kwa hivyo hawa hawezi muheshimu, wana wale wanaheshimu, lakini mimi nilimheshimu. Mungu amenifungulia mibaraka za magari mengi. Jehova tukuzwe. Yaani roho ya kutojitoa ni umaskini hata ukipewa 10 million. Ndio tunalazimisha watu walio kanisani, nimesikiza ushuhuda, wajitoe. Ujitoe. Mungu alisema na Noa akamwambia, ambia watu wa Israeli, wale watu walisema, watu waliotoka Musa, watu waliotoka nao katika nchi ya Misri, wawe na moyo. Jitoeni. Ukitaka tu maisha yako yabadilike kwa umaskini wako. Sidhani kama angekuwa ungenipa hiyo gari. Nakuuliza, unaweza enda ununue gari hata kwa loan na ulete kanisani? Utajiuliza nani alipe? Nakuuliza, akili yake inakwambiaje? Yesu alikuwa anapita tu kando ya bahari, akiwa haendi mahali, nimeenda kutafuta watu wanaofanya kazi, watu waliokomaa akili, niwaambie waje wamtumikie Mungu, waache kuvua samaki. Yesu alipoenda alikuta watu wengi sana. Aliposimama kando ya ufuo wa bahari akahubiri. La ajabu, watu wawili tu ndio walisema, tumeacha tukufate. Wengine waliuliza, wo, Yona huyu mjinga, sasa mnafuata huyo atawapa nini? Lakini wakasema, lile tulilosikia akinena, hilo ndio tunataka atugawie. Tusitamani vitu vingi vya ulimwengu, tutamani roho zetu zipate kubadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Narudia tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, peana nafasi ya madhabahu ya Edeni ndani ya moyo wako, utaona mabadiliko. Mama, peana nafasi ya Edeni ndani mwa moyo wako. Ukiwa na watoto wawili unasomesha, chukua Edeni awe mtoto wa tatu.
Hawa wawili wakienda boarding, peleka na waedeni boarding. Hawa wawili ukiwafanyia shopping, fanyia hata huyu kazini wako ambao ni Eden shopping. Ukiwa na watoto wanne, ujue uko na watoto watano. Ukiwa na watoto sita, ujue uko na watoto saba. Niulize swali mbele za baba yangu atawalaye. Tangu Sunday mpaka wa leo, nimesikia kuanzia January, mimi nasema tangu Jumapili mpaka wa leo, yeyote ambaye amesimama na moyo wake kwa upendo wake na akashukuru Mungu na kusema nataka kusurprise madhabahu, tume toleo langu la imani peke yake, ambayo Biblia inasema usimwambie mke wako ama usimwambie mme wako kila ambacho unataka kutoa na mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Hakisimama. Ukuja hapa kama tu umefanya kitu, ushuhuda mwingi ambao uko nao, kuja upiga hapa magoti kama yuko. Njoo hapa, tuko tu wazi. Ulifanya nini? Amejitetea, anasema anataka kutuma saa hii. Wewe ndiye amejua. Kama uko hapo unamshukuru Bwana, kama hujatuma sasa simama. Enda uketi hapo, alafu ukituma ndio utakuja. Nauliza hivi, kama mambo mengi umesema na mdomo, vitendo bila imani vimekufa, tusimdanganye Jehova. Ndio sababu kanisa la Bwana haliendelei. Tukiwa wengi na hatuna vitendo, tutatusiwa na maadui wa Jehova. Tunamdhoofisha Yesu wetu, tunamtukana na Adonai. Nataka kuambia vile tunatukana na Mungu. Mungu akikuona Jumapili amekuona vema, lakini akikuangalia ndani ya moyo analia. Tunatukana na Elishadai. Nawaambia wadada, hata kama hili neno hautalielewa, na kuomba utielewe kesho. Na kuomba ulielewe kesho. Na sheria akisema mwasema mimi nimehubiri na nitazidi kuhubiri, na utaona nikihubiri, na utaona nikitingika, na utaona nikiendelea. Kwa sababu gani? Natii sheria ya madhabahu. Number 1, naheshimu madhabahu. Nitafutie dada Ruth. Huyo dada Ruth. Muulize nabii anasema leo ni kushukuru Bwana. Kama ako mahali pazuri, anitolee ushuhuda kwa hawa washirika wasikie. Watu watatoka nje wanakuja kubarikiwa. Na wewe ukisema amina, hata kifagio ya kanisa peke yake wezi nunua tu na moyo safi ukaja nao kanisani. Jiulize ndani ya moyo wako, yani unanga uchungu na Yesu. Leo hii nimechukua vijana nimewaita, nikawaambia wakae huku, sio kukaa kuenjoy. Kwanza sitaweka hata hizo viti, nitaweka bench yenye haina kui. Ninaweka hapo bench na unitengenezee bench moja. Sitaki kiti ya plastic, bench ambayo huwezi weka kichwa hivi. Ndio wakuwa active. Unajua tumewekea huko mpaka ukuti inashika kichwa juu wana watoto. Leo hii nataka ukae chini, fanya hesabu yenye umesaidia Mungu. Mungu amenitendea mambo makubwa. Roho Mungu amenishuhudia hapo watu 6 wametupa hapa bahasha bila chochote. Wache nipeleke tu, hakuna haja. Na ndani mwao wana 500 kwa mfuko. Hata karibu nisimamishe. That's why nilisimama. Nikasema ni wataona ni aibu. Unajua mimi ni prophet aje? Niliwaambia. Amesema acha nimpigie na yangu. Mwambie nampigie hiyo namba niandikie. Yangu itasikika vizuri sana.
Niko nayo.
Hello?
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, nakupata vizuri. Mungu akubariki sana.
Asante.
Kuna neno ambalo ni limeniguza.
Yes.
Na kwa sababu Mungu ashakushika mkono na nimeweka washirika hawa, unaweza waelezea ikiwa wana imani Mungu atawatendea nini, na we ushukuru Bwana alafu tukuombee kama uko in a position na kuomba kwa jina la Yesu. Labda hili neno litaguza mtu mmoja hapa na akaona mabadiliko.
Oh, vile naweza kusema,
Yes.
Mimi naitwa Ruth na nilikuwa nimeapply kazi ambayo I did not know anybody. But when I came hapo nikachoma madhabahu, things opened up. And as we are talking, I'm about to take an oath of office through God's blessings. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ngoja kidogo Mama Ruth. Saa hizi uko wapi?
Asante. Saa hizi nimetoka kwa vetting.
Kwa vetting.
Ninakuja Nairobi. Ninaingia Nakuru saa hii.
Mungu akubariki. Nikuulize swali lingine.
Yes.
Niliona ukija kanisani mara moja ukachukua kitambaa ya kanisa ukavaa, ukachukua kitambaa. Yaani nilikuwa natamani tu nielezee kitu, lakini ni kwa sababu labda uko mahali ambapo labda huwezi sema sana. Amen.
Amen. Nilikuja kanisani.
Yes.
Siku hiyo walikuwa napeana kitambaa nikanunua. Nikanunua kitambaa ya red, ya white mbili, red mbili, mafuta anointing oil, na nikachukua chumvi ya boma na ile ya kutumia kwa chakula. Maisha yangu imebadilika.
Asante. Maisha yamebadilika. Pigia Yesu makofi. Haya, jambo hili ambalo nataka ueleze vizuri, simu ilikatika hawa mtu hakuelewa.
Amen.
Ndio naona tu kusema amen.
Yes.
Yaani waelezee jinsi ambavyo natamani kuelezea. Unaposema umeenda Kisumu. Ni Kisumu kama sikosei. Yes. Eh? No, no, no.
Yes.
Ya, kwa ajili ya ile kazi. Je, ni kazi, yani tamka tu, hata kama haitatajika sana, tamka tu ndio mtu apate kuelewa ni kazi gani hii yenye Mungu, maana pale simu ilikatika tu kukupata vizuri.
Oh, ni kazi ya kukuwa commissioner County Public Service Board.
Imetosha. Mungu akubariki.
Na wanachukua tu watu sita.
Watu sita kutoka watu wangapi? Mkianza mlikuwa wangapi?
Walichukua watu sita kutoka watu wengi, na mimi ni mmoja wa hao sita.
Piga Yesu makofi.
Asante.
Tunakusubiri mama, tunakusubiri, utakuwa kanisani tukaombe pamoja, tunakupenda.
Asante Prophet.
Umesikia nini? Commissioner for? Jamani, mnaelewanga kweli? County? Mnajua maana yake? Atawaelezea akija. Mimi naitwa Nabii Asheri. Mimi ni ushuhuda tu. Yaani ndio nauliza, kwa nini mtu atoke na hajakaa na amechukua miaka mingi akitafuta kazi hiyo, na watu walikuwa wengi 800. Mwambia nikuombe tu ombi la moto. Akasema ako na miaka karibu 20 years akitafuta hiyo kiti. Amechukuliwa juzi. Sasa nyinyi mnataka nini? Unajua usiende kanisani kama kwenda kungoja ukufe uzikwe. Kuna watu wanaosema bora tu Sunday nimeenda kanisani nikufe, kanisa itafanya nini? Alafu ndio watu waseme ushuhuda, hiyo kanisa ni nzuri, mtu akikufa wanamzika vizuri. Ati ni ushuhuda. Yaani nione umesimama hapa naweza kupiga na maji. Unaniambia ati unajua mtu wetu alikufa mlimzika vizuri. Ilikuwa furaha yako uone maziko vizuri. Jehova tukuzwe.
Kuja kanisani na chenye unatafuta. Mnakosa kufaulu maana mnapokuja kanisani haujui chenye unakuja. Yeah, haujui. Lakini ungalijua. Unajua Yesu alipotembea kando ya bahari aliona ndugu tu wengi, akahubiri neno, wakaja wawili waliojua faida ya kutoka baharini. Na wakasema kwa shida na kwa raha. Tuna watu wanaenda kanisani Jumapili wameandikisha tu, niende kanisani wanione kumark register, nikikufa wanizike. Ukimuuliza unatoanga nini kanisani? Nimetoa shilingi 50. Amejivunia maana ni rekodi ya kifa azikwe. Hatukuji kutoa ili kwa sababu ya maziko. Vitu vidogo vidogo tuachie maziko, tuangalie vitu vikubwa, tubarikiwe na mambo makubwa. Jamani, si Mungu wangu angewasikia? Na kuambia ukweli mbele za Jehova, si Mungu wangu angewasikia? Kwa umaskini wako, na kuambia ukweli, fungua mkono wako. Kwa umaskini, hakuna utajiri, hakuna mtu anazaliwa anaanza na utajiri. Kwa umaskini wako, fungua mkono wako kama una masikio. Hapa bishop amewaambia mkapiga magoti. Kuna watu wengine wamezoea mpaka mwingine akasema siwezi piga magoti maana nimewekewa mikono 100. Na sijaona. Na yeye mwenyewe hajawahi toa. Wakati wamesema pokea, mpendwa, ukienda kumwaga mbolea mahali huku panda mahindi, inamea magugu na inakuwa safi na haitawahi kusaidia. Jitoleeni kuweka mbolea mahali ambapo umepanda mbegu. Hili ombi ambalo unaona pokeeni pokeeni ni kwa watu walio sawa ribazani, wasio waliosimama, hata we pale nyumbani. Wakati mtumishi wa Mungu anasema pokea, imagine uwepo unatafutanga aliyebarikiwa, aliyesupport huduma. Hey, haleluya. Mbolea inaendanga kwa mzizi wa chakula. Mbolea, hata we ukiweka mbolea unaweka kwa mchanga, lakini unajua mzizi huwezi weka ndani ya matawi, unaweka kwa mchanga. Mtangoja Yesu akuje achukue sadaka yenu, hawezi chukua, mtaiweka kwa mchanga, mwenyewe anajua vile atachukua. Wakati cabbage zinafanya vizuri, wakati vyakula mimea zinafanya vizuri, macho yako yanafurahia, unasema unatarajia mavuno. Lakini mbolea uliweka kwa mchanga. Unapoweka sadaka yako kwa madhabahu, huwezi ona kwamba oh, sadaka yangu lazima Mungu akuje mwenyewe. Hata wai Mungu ataiyeyusha ijenge kanisa, kanisa likiwa linameremeta, oh, baraka za Bwana zinakuja juu ya aliyetenda. Na mimi nasema hivyo ndivyo Mungu anabariki watu. Jehova atukuzwe. Yeah. Yeyote, mimi nalilia watu wanaofanya huduma. Nalilia wanaofanya huduma na wajitoi. Mpaka nauliza Mungu, na watasababisha kanisa kutukananwa. Maana mtu anasema kama huyu anafanya huduma na hana hata kiatu. Na ni wewe uliye na moyo mzito, kama huwezi toa sadaka hata kiatu huwezi nunua. Unajua kiatu pia lazima ujitoe. Sema amen. Kama una moyo wa kutoa hata vesti mwanaume huwezi nunua. Unaona shilingi 500 unasema itaisha. Hey, mama boy nifulie tu hiyo nitatumia hii mwezi. Kuna watu wana vesti iliyoanza last year mpaka mwezi mwingine inawapata wakiwa nayo, lakini wana uwezo wa kununua vesti hata mbili. Ikiwa unajinyima mwenyewe vitu vyako vya mwili, vya Mungu ndivyo utatoa. Leo hii kwa jina la Yesu natangaza, lazima tuone vile tutabadilika. Na tukitaka hii mbolea yenye wamemwaga imee, ni wewe sasa kuwa mwana kusema mimi si mjinga tena na sitasikiliza mambo ya dunia, nataka kusikiliza Bwana Yesu. Nisimame naye asimame na mimi, nimpe neema nipe neema. Wanaonisema santa ya haleluya. Nimekuambia kuna huyu ndugu ametoka wapi?
Tale kutoka jana alipigia secretary akamwambia nataka kutuma sadaka. Hakunipigia mimi, secretary, na akamwongelesha na akamwambia nataka kuja mapema, moyo wako unaniambia nitume sadaka kiwango kipi, nikuje tu nibarikiwe. Baadaye akaniambia, please, mimi sina mambo mengi, nakuja tu niombe na mtoto wangu nirudi. Yaani nimegharamika. Sitaki mambo mengi, nimegharamika. Alete tu mtoto wake aombewe, Bwana Yesu bariki, narudi. Nina imani ungekuwa wewe ungeanza kusema ni mbali, hiyo fare ni nyingi, hiyo fare ni nyingi. Yeyote anaye doubt maombi ni pesa, ni kutoa, ni mapema, sitaenda, ngoja miaka 20, ngoja miaka 100, hautawaipata kile unachotaka. Ndio sababu watu wanaishi na ukoma, ndio sababu watu wanaishi vile walivyo. Leo hii muamue mtoke ndani, kama ni kukesha kesha. Haleluya! Unajua kuna wakati Mungu atakubariki kwa sababu ai, haleluya. Hakuna vile Mungu atakubariki kwa sababu kuna baraka mara mbili. Yaani kwa sababu mimi nafanya nini? Mimi naweza kuwa nichukue mfano gani? Naweza kuwa naandaa viti kanisani. Mungu hawezi kubariki kwa njia hiyo. Hiyo ni njia inakuleta karibu na Kristo ili akuone haraka. Lakini si ati akubariki. Ni kama unaweza kuja usimame mlango. Usipobisha hautafunguliwa. Chochote unachokifanya hakiwezi kuzuilia kupata mabaya, lakini vinakusongeza karibu na yule anaweza kutendea mema. Usijidai kwa sababu wewe ni mwimbaji. Usijidai kwa sababu wewe unajua kufanya 1 2 3 4. Usijidai kwa sababu wewe ni mcheza vyombo. Jidai kwa sababu wewe ni mwimbaji na mcheza vyombo, vinakusongeza, haleluya, karibu na uwepo, alafu ubishe ufunguliwe. Jehova atukuzwe. Jehova atukuzwe. Usijipige kifua kwa sababu wewe unaweza fanya kitu fulani. Bado ungali na safari, haujafunguliwa. Dada, ndugu yangu, usijidai kwa sababu wewe ni kiongozi kwa huduma. Inakusongeza karibu na neema ili ubishe milango zifunguliwe. Mungu rido santa. Mungu hawezi kubali. Na nasema kwa jina la Yesu. Baba, tunasongelea. Huyu mama amesemaje? Hajakaa hapa. Na imani mnamuelewa. Mwenye alikuwa hapa akasema watoto wake walikuwa wamemtenga. Tulipoomba walikuja wote wakamwambia tutakula kwa nyumba yako. Ndio huyo mama anasema habari yake. Ni imagine kwa imani, mtu mgeni aliyetoka kwa dini nyingine na akaja na akasema nataka kuguza vazi kwa shida na kwa raha, kwa sababu ninajua ninachokitafuta ili nipate kumtumikia Bwana. Nataka wamama mlio hapa na wandugu, msiwe kama watu wa kuruka ruka. Nataka uchukue imani na uambie Bwana, ninataka kukutumikia kwa mawe, kwa shida. Ndio Mungu akuja akubariki. Ndio Mungu akubariki. Mkono wako uwe na baraka. Vijana, hii ndio miaka ya kutumika na ndio miaka ya kujijenga kama utajiconnect kwa Mungu. Ndugu zangu, hii ndio miaka. Nawaambia ukweli. Mungu anajua huna, lakini anakupima na kile uko nacho. Yaani Mungu hawezi kupa 100,000 ndio mtolee. Mungu anakupa 5,000 alafu anaangalia chenye utafanyia. Unakuta kati ya 5,000 hata umepata ni hujai mshukuru Bwana. Na bado unaambia Mungu ni lini utanipa? Alafu fungu la 10 unaiba. Na ndio unasikia dada ameongea hapa akasema alikuwa nje. Anasema watu wanaenda pale Kangemi. Kunaitwa Kangemi. Uangalie uhesabu kuanzia asubuhi, bendera za makanisa zinapita na mili zikienda wapi? Alafu jiulize tu swali. Niliwaambia Friday unafaa kunitolea shukrani kama mchungaji wako na ambaye niliyekulea na ninakulea, na ndione mema. La sivyo utahangaika tu bure. Hutawahi ona, hutawahi kuwa na akili.
Kama Mungu amekutembeza huku nje mpaka amekufikisha Edeni leo, kama leo hutasikia sauti ya Bwana na kutulia, basi chenye unatafuta utapata. Chenye unatafuta huku nje utapata. Si tuko tu hapa na tumetulia. Sehemu ya pili tunamjengea Mungu nyumba. Tunamjengea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. But ameturuhusu tumtolee, tukaribie kuwa karibu na yeye. Jehova tukuzwe. Usiogope kujengea Mungu nyumba, ndio nyumba yako ikajengeka vizuri. Usiogope kujitoa mbele za Bwana, ndio maisha yako uone yana amani. Mimi natoleanga Mungu kwa kile ninataka. Kwani fedha ni nini duniani? Fedha na uhai kitu gani? Hakuna wakati pesa zimenunua uhai. Pesa zinatusongeza kwa uhai, lakini hazinunui uzima. Zinatusongeza. Halo? Pesa zinatusongeza. Ni kama mama aliye na ujauzito. Akienda Pumwani, akifika tu kwa bench, wanamwambia leta shilingi 200 ya kadi. Lakini ajue ya kwamba hiyo 200 haiwezi nunua mtoto. Ni ya kumsongeza kujifungua mtoto. Wanamwambia leta 5,000, hata atoe 10,000, hainunui mtoto. Ni ya kumsongeza kwa daktari anaweza msaidia ajifungue mtoto. Haleluya. Imani ya Yesu iwabariki.